Feje katika malango haya. Sasa kwa sababu hiyo tutakwenda kuomba, na mimi nimesimama mbele yenu ninyi nyote. Tutakwenda kuomba na tutaiweka wakfu madhabahu hii kwa ajili yenu ninyi wote.
Amen.
Naomba Pastor Moses uje hapa mbele, tupige magoti mimi na wewe. Ninaomba uwe katika attitude ya maombi hapo ulipo.
Uwe katika hali ya maombi.
Sema maneno haya yafuatayo. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo,
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo,
hakuna Mungu kama wewe
hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikaye maagano na rehema
mbinguni wala duniani, ushikaye maagano na rehema kwa sisi watumishi wako, na hasa wale wanaokwenda mbele zako kwa moyo wote.
kwa sisi watumishi wako,
Tazama Mungu Baba, wewe uliye mwaminifu, mwenye kututimizia haja zetu, mwenye kumtimizia mtumishi wako Anyigulile haja za moyo wake na utumishi ulioweka ndani yake, maana umenena na kumsimamisha katika malango haya kwa majira na nyakati hizi.
Tazama Mungu Baba, wewe uliye mwaminifu, mwenye kututimizia haja zetu, mwenye kutimizia mtumishi wako Anyigulile haja za moyo wake na utumishi ulioweka ndani yake, maana umenena na kumsimamisha katika malango haya kwa majira na nyakati hizi.
Sasa e Bwana Mungu wa Shilo, tunakusihi ututimizie haja zetu na katika ahadi zako.
Sasa e Bwana Mungu wa Shilo, tunakusihi ututimizie haja zetu na katika ahadi zako.
E Mungu, wewe u mwaminifu, nasi tunakusihi leo kama kanisa, Mungu Baba, wewe uliye mtakatifu, ulithibitishe neno lako ambalo umeliweka ndani ya mtumishi wako Anyigulile.
E Mungu, wewe u mwaminifu, nasi tunakusihi leo kama kanisa, Mungu Baba, wewe uliye mtakatifu, ulithibitishe neno lako ambalo umeliweka ndani ya mtumishi wako Anyigulile.
E Mungu Baba, tunakusihi kwa kuwa mbingu na mbingu za mbingu havikutoshi wewe, Siuze madhabahu hii ambayo leo tunaikabidhi mikononi mwako na kuiweka wakfu tena mikononi mwako.
E Mungu Baba, tunakusihi kwa kuwa mbingu na mbingu na mbingu hazikutoshi wewe. Usiuze madhabahu hii ambayo leo tunaikabidhi mikononi mwako na kuiweka wakfu tena mikononi mwako.
Tunakusihi e Bwana, ututazame sisi watumwa wako, sisi wana wako, na kila neno ambalo mtumishi wako atalinena kutoka katika madhabahu hii, E Mungu Baba, uliridhie neno hilo, ikiwa ni neno la baraka, baraka ziambatane na neno la mtumishi wako uliyemsimika katika madhabahu hii.
Tunakusihi e Bwana, ututazame sisi watumwa wako, sisi wana wako, na kila neno ambalo mtumishi wako atalinena kutoka katika madhabahu hii, E Mungu Baba, uliridhie neno hilo, ikiwa ni neno la baraka, baraka ziambatane na neno la mtumishi wako uliyemsimika katika madhabahu hii.
E Mungu Baba, tunakusihi na sisi tutakapokuja kukulilia katika madhabahu hii, kukuomba na kukusihi, tunaomba e Bwana, ulifungue jicho lako na kututazama tutakapokuja mahali hapa usiku na mchana, E Mungu Baba, ukaonekane kwetu, ukaonekane kwetu, maana umeliweka jina lako katika madhabahu hii, na kutoka katika madhabahu hii jina lako litahubiriwa, jina lako litatangazwa hata miisho ya nchi.
E Mungu Baba, tunakusihi na sisi tutakapokuja kukulilia katika madhabahu hii, kukuomba na kukusihi, tunaomba e Bwana, lifungue jicho lako na kututazama tutakapokuja mahali hapa usiku na mchana, E Mungu Baba, ukatuonekanie, ukaonekane kwetu, maana umeliweka jina lako katika madhabahu hii, na kutoka katika madhabahu hii jina lako litahubiriwa, jina lako litatangazwa hata miisho ya nchi.
Tunakusihi Mungu Baba, wewe uliye mwaminifu, tutakapokusanyika mahali hapa na kukulilia kwa habari ya familia zetu, taifa letu, biashara zetu, afya zetu, uzao wetu, E Mungu Baba, uyasikie maombi yetu.
Tunakusihi Mungu Baba, wewe uliye mwaminifu, tutakapokusanyika mahali hapa na kukulilia kwa habari ya familia zetu, taifa letu, biashara zetu, afya zetu, uzao wetu, E Mungu Baba, uyasikie maombi yetu.
Tunakusihi usikie maombi yetu na dua zetu tutakazoziinua mbele zako.
Tunakusihi usikie maombi yetu na dua zetu tutakazoziinua mbele zako.
E Mungu Baba, kutoka katika makao yako usikie maombi yetu, usikie dua zetu tutakapokusanyika mahali hapa na kuomba toba kutoka mbinguni kwenye kiti chako cha enzi, utusamehe, uturehemu.
E Mungu Baba, kutoka katika makao yako usikie maombi yetu, usikie dua zetu tutakapokusanyika mahali hapa na kuomba toba kutoka mbinguni kwenye kiti chako cha enzi, utusamehe, Uturehemu.
Ikiwa kuna watu waliokoseana, watakapofika mahali hapa, roho ya upatanisho ikawe juu yao, wakapate kupatana, Maana haya ni malango ya upatanisho, na neno lako linasema, Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Ikiwa kuna watu waliokoseana, watakapofika mahali hapa, roho ya upatanisho ikawe juu yao, wakapate kupatana. Maana haya ni malango ya upatanisho, na neno lako linasema, Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Basi tunakusihi uko mbinguni, kwenye kiti chako cha enzi, usikie maombi yetu.
Nasi tunakusihi uko mbinguni, kwenye kiti chako cha enzi, usikie maombi yetu.
Tunaomba e Bwana, ukaamue kati yetu na watesi wetu, maana wewe ni Mungu unayejibu maombi.
Tunaomba e Bwana, ukaamue kati yetu na watesi wetu, maana wewe ni Mungu unayejibu maombi.
Tutakapoinukiwa na watesi wetu na adui zetu na kukusihi kutokea mahali hapa, e Mungu Baba, tunakusihi ukawalipe maovu yao juu ya vichwa vyao na njia zao juu yao wenyewe, ukatufanyie haki, maana wewe Mungu u mwenye haki, ukamjalie kila mmoja sawa sawa na haki yake.
Tutakapoinukiwa na watesi wetu na adui zetu na kukusihi kutokea mahali hapa, E Mungu Baba, tunakusihi ukawalipe maovu yao juu ya vichwa vyao na njia zao juu yao wenyewe, ukatufanyie haki, maana wewe Mungu u mwenye haki, ukamjalie kila mmoja sawa sawa na haki yake.
Wanaofanya vita na madhabahu hii wakati wa mchana, wakati wa usiku, e Mungu Baba, ukashindane nao, maana wanashindana na wewe kutokea katika madhabahu hii.
Wanaofanya vita na madhabahu hii wakati wa mchana, wakati wa usiku, E Mungu Baba, ukashindane nao, maana unashindana nao katika kutoa madhabahu hii.
Kila ngome ya anga la mwenda pole, e Mungu, tunakusihi ukaitiishe uwepo wetu mahali hapa, ukawe ni mfano wa nuru yenye kuangazia wengi wakujue wewe.
Kila ngome ya anga la mwenda pole, mwenda pole, E Mungu, tunakusihi ukaitishe uwepo wetu mahali hapa, ukawe mfano mzuri yenye kuangazia wengi wakujue wewe.
E Mungu Baba, ikiwa adui ametesa, ameharibu, amekamata nafsi ya yeyote katikati yetu, e Mungu Baba, tutakapokuja mahali hapa na kuomba kufunguliwa kwa waliofanywa mateka, tunaomba Mungu Baba, tutakapolikiri jina lako na kukusihi, tunaomba Mungu Baba, katika jina la Yesu, ukawafungue wote, ukawafungue wote kutoka mbinguni, ukaachilie neema ya kukatika vifungo na nira za vifungo.
E Mungu Baba, ikiwa adui ametesa, ameharibu, amekamata nafsi ya yeyote katikati yetu, E Mungu Baba, tutakapokuja mahali hapa na kuomba kufunguliwa kwa waliofanywa mateka, tunaomba Mungu Baba, tutakapolikiri jina lako na kukusihi, tunaomba Mungu Baba, katika jina la Yesu, ukawafungue wote, ukawafungue wote kutoka mbinguni, ukaachilie neema ya kukatika vifungo na nira za vifungo.
E Mungu Baba, tunakusihi tukapoomba rehema na kuwaombea wengine rehema kutokea katika madhabahu hii, E Mungu Baba, ukasikie, ukasamee dhambi za watu wako kutokea mahali hapa, ukawarejeze tena mbele zako, wewe uliye Mungu hai.
E Mungu Baba, tunakusihi tutapoomba rehema na kuombea wengine rehema kutokea katika madhabahu hii, E Mungu Baba, ukasikie, ukasamee dhambi za watu wako kutokea mahali hapa, ukawarejeze tena mbele zako, wewe uliye Mungu wao.
Baba, tunakusihi, ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu ya makosa, dhambi na uovu, tutakapokuja mahali hapa na kukuomba na kukusihi na kulikiri jina lako na kuacha dhambi, e Mungu Baba, tunaomba ukaruhusu nchi inyeshewe na mvua na amani ya taifa ikarudi tena.
Baba, tunakusihi, ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu ya makosa, dhambi na uovu, tutakapokuja mahali hapa na kukuomba na kukusihi na kulikiri jina lako na kuacha dhambi, E Mungu Baba, tunaomba ukaruhusu nchi inyeshewe na mvua na amani ya taifa ikarudi tena.
Tunakusihi e Mungu Baba, wewe uliye mtakatifu, ukawafundishe watoto wetu njia zako, ukawafundishe watoto wetu njia za haki.
Tunakusihi e Mungu Baba, wewe uliye mtakatifu, ukawafundishe watoto wetu njia zako, ukawafundishe watoto wetu njia za haki.
Tunaomba Mungu wa rehema ukatutazame, ukazitenge familia zetu na njaa, ukazitenge familia zetu na magonjwa.
Tunaomba Mungu wa rehema ukatutazame, ukazitenge familia zetu na njaa, ukazitenge familia zetu na magonjwa.
Tutakapokuja mahali hapa, magonjwa yakaponywe kwa nguvu zako na kwa uweza wako, uponyaji ukawe ni sehemu ya madhabahu hii, na sisi tunaoijia madhabahu hii ukatuponye, e Mungu Baba, na yote ambayo tutakuomba na kukusihi kutokea mahali hapa, e Mungu wa rehema, ukasikia maombi yetu, na ikiwa shetani ameinua mapigo kinyume chetu, tutakapokusanyika mahali hapa, e Mungu Baba, nyosha mkono wako na kututoa katika vita yote na uharibifu wote kutokea mahali hapa.
Tutakapokuja mahali hapa, magonjwa yakaponywe kwa nguvu zako na kwa uweza wako, uponyaji ukawe ni sehemu ya madhabahu hii, na sisi tunaoijia hii madhabahu ukatuponye, E Mungu Baba, yeyote ambayo tutakayokuomba na kukusihi kutokea mahali hapa, E Mungu wa rehema, utasikia maombi yetu, na ikiwa shetani ameinua mapigo kinyume chetu, tutakapokusanyika mahali hapa, E Mungu Baba, nyosha mkono wako na kututoa katika vita yote na uharibifu wote kutokea mahali hapa.
Tunakusihi Mungu Baba, wewe unayetupenda, tunaomba roho ya ibada, roho ya ibada, tunakusihi tutakapoikaribia madhabahu hii, roho ya ibada ikathibitike, ikathibitike, roho ya maombi ikathibitike, na chochote ambacho kilifanywa mahali hapa na watangulizi, tunaomba Mungu Baba ukakiondoe leo, ukakiondoe leo, tunapoiweka wakfu madhabahu hii na kuitakasa, e Mungu Baba, kila roho za mapooza zikaondolewe, zikaondolewe, na wageni watakaoijia Madhabahu hii wakalisikia neno lao, wakapokee neno lao.
Tunakusihi Mungu Baba, wewe unayetupenda, tunaomba roho ya ibada, roho ya ibada, tunakusihi tutakapoikaribia madhabahu hii, roho ya ibada ikathibitike, ikathibitike, roho ya maombi ikathibitike, na chochote ambacho kilifanywa mahali hapa na watangulizi, tunaomba Mungu Baba ukakiondoe leo, ukakiondoe leo, tunapoiweka wakfu madhabahu hii na kuitakasa, E Mungu Baba, kila roho za mapoza zikaondolewe, zikaondolewe, na wageni Watakaojia madhabahu hii wakalisikie neno lako, wakapokee neno lako.
Ee Mungu Baba, tunakusihi miujiza, matendo ya miujiza yakatokee katika madhabahu hii.
Ee Mungu Baba, tunakusihi miujiza, matendo ya miujiza yakatokee katika madhabahu hii.
Tunaomba ee Mungu, kutoka katika makao yako ukayatenda haya mambo makuu na watu wakayaone, maana ndivyo ambavyo jina lako litafunuliwa, litaongelewa na kujulikana sana.
Tunaomba ee Mungu, kutoka katika makao yako ukayatende mambo hayo makuu na watu wakayaone, maana ndivyo ambavyo jina lako litafunuliwa, litaongelewa na kujulikana sana.
Tunakusihi ee Mungu Baba, ukasimame wewe, ukapigane vita zetu zote tunazozijua na tusizozijua, tutakapokimbilia madhabahuni.
Tunakusihi ee Mungu Baba, ukasimame wewe, ukapigane vita vyetu zote tunazozijua na tusizozijua, tutakapokimbilia madhabahuni.
Ee Mungu, ukanyamazishe kila namna ya vita katika maisha yetu, vita vya kiroho, vita vya kimwili.
Ee Mungu, ukanyamazishe kila namna ya vita katika maisha yetu, vita vya kiroho, vita vya kimwili.
Ee Mungu Baba, ukavinyamazishe, ukatutetee.
Ee Mungu Baba, ukavinyamazishe, ukatutetee.
Tunakusihi ee Bwana, wewe uliye mtakatifu, tunaomba watoto wetu wasichukuliwe mateka na mambo ya ulimwengu huu.
Tunakusihi ee Bwana, wewe uliye mtakatifu, tunaomba watoto wetu wasichukuliwe mateka na mambo ya ulimwengu huu.
Tutakapowaombea kutoka katika madhabahu hii, ukawabariki waume kwa wake, hakuna ndoa zitakazovunjika, zitakazofungwa katika madhabahu hii.
Tutakapowaombea kutoka katika hii madhabahu, ukawabariki waume kwa wake, hakuna ndoa zitakazovunjika, zitakazofungwa kwa madhabahu hii.
Ee Mungu Baba, bariki ndoa za wana Shilo, bariki ndoa za wana Shilo, bariki kutoka katika madhabahu hii familia za wana Shilo, bariki biashara za wana Shilo, bariki kazi za mikono za wana Shilo.
Ee Mungu Baba, bariki ndoa za wana Shilo, bariki ndoa za wana Shilo, bariki kutoka katika hii madhabahu familia za wana Shilo, bariki biashara za wana wa Shilo, bariki kazi za mikono za wana wa Shilo.
Ee Mungu Baba, kutoka katika makao yako tunakusihi ukajidhihirishe kwetu, ukaifunue haki yako kwa ajili yetu, na jicho lako lipatazame mahali hapa tunapoingia na kutoka.
Ee Mungu Baba, kutoka katika makao yako tunakusihi ukajidhihirishe kwetu, ukaifunue haki yako kwa ajili yako, na jicho lako likapatazame mahali hapa tunapoingia na kutoka.
Tunaomba kibali kwa wakuu wa eneo hili, kwa viongozi wa serikali, uwepo wetu mahali hapa ukawe ni uwepo wenye kuleta faraja na baraka kwa wengine.
Tunaomba kibali kwa wakuu wa eneo hili, kwa viongozi wa serikali, uwepo wetu mahali hapa ukawe ni uwepo wenye kuleta faraja na baraka kwa wengine.
Ee Mungu Baba, tunakusihi angazia nuru ya uso wako kutoka katika madhabahu hii, nuru ya uso wako iangaze kwenye madhabahu hii, iangaze usiku, iangaze mchana, iangaze usiku, iangaze mchana, iangaze asubuhi.
Ee Mungu Baba, tunakusihi angazie nuru ya uso wako kutoka katika hii madhabahu, nuru ya uso wako iangaze kwenye madhabahu hii, iangaze usiku, iangaze mchana, iangaze usiku, iangaze mchana, iangaze asubuhi.
Ee Mungu wa rehema, tumeomba haya tukiamini ya kwamba wewe ndiwe kiongozi wetu, ndiwe Mungu unayetawala katika madhabahu hii, ndiwe Mungu utakayejibu maombi yetu kutoka katika madhabahu hii.
Ee Mungu wa rehema, tumeomba haya tukiamini ya kwamba wewe ndiye kiongozi wetu, Ee Mungu unayetawala katika madhabahu ndiwe Mungu utakayejibu maombi yetu kutoka katika madhabahu na saa hii Bwana, macho yako yapatazame mahali hapa, macho yako yapatazame mahali hapa.
Na saa hii Bwana, macho yako yapatazame mahali hapa, macho yako yapatazame mahali hapa, Agiza malaika zako wapazingire mahali hapa, na mahali hapa pakawe ni malango ya kufunguliwa wengi, pakawe ni malango ya kuwekwa huru wengi, pakawe ni malango ya kufunguliwa wa Tanzania na taifa la Tanzania.
Agiza malaika zako wakapazingire mahali hapa, mahali hapa pakawe ni malango kufunguliwa wengi, pakawe ni malango ya kuwekwa huru wengi, pakawe ni malango ya kufunguliwa wa Tanzania na taifa la Tanzania.
Ee Mungu wa rehema, tunaomba ukainue watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na kuja katika lango la Shilo, wakakutane na wewe.
Ee Mungu wa rehema, tunaomba ukainue watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na kuja katika malango ya Shilo, wakakutane na wewe.
Tunajinyenyekeza kama watoto wako.
Tunajinyenyekeza kama watoto wako.
Ee Mungu Baba, asante kwa kutusikia.
Ee Mungu Baba, asante kwa kutusikia.
Amen.
Amen.
Naomba Pastor Moses endelee kupiga magoti na sisi wengine tuendelee kusimama. Endelea kupiga magoti. Endelea kupiga magoti. Ninaomba Niwaeli njoo hapa mbele, Niwaeli njoo mbele. Simama. Piga magoti. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wewe unayewaita watumishi wako kwa majina yao na kuweka kusudi lako ndani yao. Nami leo hii katika jina la Yesu Kristo ninakusihi Mungu wa rehema na neema, mbele ya watu hawa waliosimama katika madhabahu hii, ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako Moses Anyigulile Mwaigomole, ninakusihi Mungu Baba, kama ulivyomuita kwa ajili ya watu hawa, na leo wamesimama mbele ya madhabahu hii wakiyatazama haya yote, ya kwamba wewe ni Mungu unayewathibitisha watumishi wako. Ninaomba ninapo mbariki Moses, ninaomba Mungu uweza wako uambatane pamoja naye, saidie na mke wake Niaeli kuambatana na mume wake katika utumishi huu. Baba, ninawaweka mikononi mwako, na neema yako Mungu ikazidi sana juu ya mtumishi wako Moses Anyigulile, na mafuta haya yakawe ni mafuta ya ishara ya utumishi wake siku zote za maisha yake Bwana. Nami ninaomba asisimame adui mbele ya Anyigulile kushindana naye. Baada ya leo Mungu, vita yake wewe ukapigane, na wanaopigana na yeye ikawa ni mfano wanaopigana na wewe. Na mafuta haya niliyoyamimina juu ya kichwa chake Mungu yaende hata kwenye mikono yake, watu watakaowaombea, watu watakaowafungua wakafunguliwe, na neno la kinywa chake likawa ni neno lenye kufungua na baraka. Baraka atakazozitamka kutoka katika madhabahu ya Mungu, tumekuomba ukazithibitishe kwa nguvu ya neno lako Mfalme. Baba, ninaomba neema yako iwe juu ya mikono yake sasa. Kinga mikono yako iwe juu ya mikono yake sasa, na utumishi huu Mungu ukazidi kama ambavyo umenibariki mimi, ukambariki Moses zaidi na kuzidi kwa ajili ya watu hawa waliosimama mbele yake. Baba, ninaomba atakapoweka mikono yake juu ya vichwa na mapaji yao ya uso, juu ya mikono yao wakafunguliwe, wakawe huru. Atakapowatamkia baraka na ustawi, ikawe vivyo hivyo Mungu, sawa sawa na neno litakalotoka katika kinywa chake. Baba, ninaomba hata kwa habari ya utayari wake, neema yako Mungu ikazidi juu yake. Asante Bwana Yesu kwamba ndivyo utakavyomtendea mtumishi wako, na kwa kuwa umempanda katika malango haya, katika anga hili, nyota yake na nuru yake kang'ae sana, na watu wakaione kutokea mbali, wakakimbilie katika madhabahu hii. Wasipungue watu mchana, wasipungue watu usiku, wasipungue watu asubuhi, wasipungue watu wa kufanyia ibada katika madhabahu hii.
Yes. Yes.
Mungu Baba.
Amen.
Baba, tumeomba haya tukijua wewe ni mwaminifu na utatenda kwa ajili yetu sote. Mahali hapa Baba, watu wakafunguliwa na kupokea uponyaji.
Amina.
Ndoa zilizoharibika zikarejeshwe kutokea mahali hapa.
Amen.
Watu waliogombana wakapatanishwe na ile roho ya upatanisho ikawe na nguvu sana mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Walio na magonjwa, kansa, pressure, watakapokanyaga madhabahu hii Bwana wakapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na macho yake uyatie nuru Bwana. Muonyeshe mambo ya watu haya watakaosimama mbele ya madhabahu hii. Baba, yafungue macho ya mtumishi wako, ukampe kuona yale anayostahili kuyaona kwa ajili ya neno lako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi.
Amen. Amina.
Ninaomba niombe na mama hapa. Baba Mungu wa rehema, ninaachilia mafuta haya juu ya Niaeli. Na leo hii Mungu, ninakusihi wewe uliye mtakatifu, maana umemwita Moses ukamuunganisha na Niaeli ili kwa pamoja waweze kuifanya kazi yako. Nami leo Mungu ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye umemwita Niaeli, umemtakasa kwa ajili ya utumishi huu, ninaomba Mungu Baba ukamlinde, ukamtetee, ukamuongoze katika hekima yote, kumshauri mtumishi wako Anyigulile. Baba, ninaomba na sauti yake ikasikike masikioni kwa Anyigulile pale utakaposema na Niaeli katika ushauri, katika jambo la kuhusu huduma hii, katika jambo la kuhusu watu hawa ambao umewapa Mungu, watasimama mbele yao katika haki. Ninaomba maarifa hayo yasipungue kwake, kaulinde moyo wake na kinywa chake, ukampe utulivu nafsini mwake, na siku zote akawe na utayari kwa ajili ya kutumikia wewe Mungu. Ninaomba haya katika jina la Baba na Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Baba, tunakushukuru. Tuseme kanisa, Baba tunakushukuru kwamba umetupa mtumishi wako Anyigulile na Niaeli kwa ajili yetu, kutoka kwao Baba ukatubariki, kutoka kwao Baba tukapokea uponyaji, kutoka kwao Baba tukapokea roho ya upatanishi, tukawe wa mfano kwa wengi, kutoka kwao ukatufundishe, ukatuelekeze kwa mambo ya rohoni na mambo ya maisha yetu, kutoka kwao tukajifunze.
Baba tunakushukuru kwamba umetupa mtumishi wako Anyigulile na Danieli kwa ajili yetu, kutoka kwao Baba ukatubariki, kutoka kwao Baba tukapokea uponyaji, kutoka kwao Baba tukapokea roho ya upatanishi, tawe mfano kwa wengi, kutoka kwao ukatufundishe, ukatuelekeze kwa mambo ya roho, mambo ya maisha yetu, kutoka kwao tukajifunze.
Tunaomba roho ya maombi kwa ajili yao, ili tuwaombee, na tutakapoombea Baba takatifu, sikia maombi yetu, ukawajalie sawa sawa na haki uliyoiachilia kwetu.
Tunaomba roho ya maombi kwa ajili yao, ili tuwaombee, na tutakapoombea Baba takatifu, sikia maombi yetu, ukawajalie sawa sawa na haki uliyoiachilia kwetu.
Na sisi Bwana tunaahidi tutakuwa watiifu na wanyenyekevu kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao umetupa katika muda na majira haya.
Na sisi Bwana tunaahidi tutakuwa watiifu na wanyenyekevu kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao umetupa katika muda na majira haya.
Asante Bwana Yesu kwa neema hii.
Asante Bwana Yesu kwa neema hii.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Naomba msimame. Ninaomba watendakazi wa madhabahu hii, ninaomba msimame watendakazi wa madhabahu hii.
Asante Yesu.
Naomba waite wasimame hapa mbele. Naomba mimina anointing oil yako kwenye mafuta, kwenye mimina hapo. Basi kidogo tu. Simama hapo. Naomba mnisikilize watu wa hili kanisa. Iko hivi. Mungu anasema kwa wanaoniheshimu nitawaheshimu, wanaonidharau nitawafanya kuwa si kitu. Naomba ufungue Wakorinto, I think wa pili 3:9. Second Corinthians, Wakorinto wa pili na 3:9. Haleluya. Anasema hivi. Anasema, ngoja kwanza. Nenda Bwana Yesu asifiwe sana. No, ni moja Wakorinto wa kwanza 2 na 3:9. Anasema hivi. Anasema maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Sema mimi ni mfanyakazi pamoja na Mungu. Sema mimi ni shamba la Mungu. Mimi ni jengo la Mungu. Sawa. Leo naenda kuwaombea na maombi yangu ni machache sana, kwamba kwa kadiri ambavyo mmejitoa kwa ajili ya mwili wa Kristo, Mungu naye ajitoe kwa ajili yenu. Baba, ninakushukuru. Ninakushukuru kwa ajili ya nafsi hizi zilizosimama mbele yako. Na leo hii Bwana, kwenye neno lako umethibitisha kwamba sisi kwa pamoja tu wafanya kazi pamoja na wewe Mungu. Na leo hii Mungu, kwa kuwa wamechagua utumishi huu kukutumikia wewe katika madhabahu hii ya Shilo, Baba, ninawaombea. Ninakusihi Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo, kwa kadiri ambavyo wamejitoa kukutumikia wewe kwa amani, ninaomba ukawabariki, ukawazidishe, ukawahifadhi katika neema yako, na mapito yao Mungu ukayafanye kuwa mepesi. Mapito ya wazazi wao hayatakuwa mapito yao.
Mapito ya baba zao na mama zao hayatakuwa mapito yao. Ninaomba Mungu, kwa kuwa wamejitoa kwa ajili ya muda wao, miili yao, kwa utumishi ulioweka ndani yao, kuambatana na mtumishi wako Baba, ninaomba ukaonekane kwao. Na leo ninaweka alama hii, mafuta haya matakatifu kwa ajili ya ulinzi wao na kwa ajili ya kuchochea karama na vipawa ulivyoweka ndani yao. Baba, alama hii isiondolewe, na popote watakapoonekana, nguvu na mamlaka za giza zikatetemeke na kuondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakushukuru Mungu. Naomba niwaombee. Yesu, unaitwa nani? Ha? Ha? Baba, ninamweka Loveness wakfu kwa ajili ya utumishi huu. Ninaomba mlinde, ninaomba mtunze, ninaomba muhifadhi, na chemichemi ile uliyoiweka ndani yake ikatoe maji mengi na kuwabariki wengi sawa sawa na neno lako. Unaitwa nani? Eh? Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Furaha, na leo hii Mungu ninamweka wakfu Furaha kwa ajili ya utume ule ulioweka ndani yake, na kutoka katika madhabahu atakapohudumu Mungu, ninaomba ukamlinde, ukaonekane katika maisha yake. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Amen. Umesema unaitwa nani? Furaha. Jina lako lingine nani? Kuna kitu sikielewi kuhusu huyu. There's something I don't understand. Wait. Wait.
Subiri. Umejipaka mwingine.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Nikipata nitakwambia. Nani unaitwa? Eh? Eh? Nolat. Father God, I consecrate
Baba Mungu, ninamweka wakfu
her soul today
nafsi yake leo
for the servanthood into this ministry.
kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya hili kanisa,
And as she has given herself forth to you, Father, I pray that you intercede over her life from this moment onwards.
na jinsi ambavyo amejitoa kwako Baba, ninaomba kwamba uingilie kati juu ya maisha yake kuanzia muda huu kuendelea, jinsi atakavyoendelea kukua,
As she continue growing up, Lord, may your angels protect her
acha malaika wako wamlinde katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
Amen. What's your good name, brother?
Amen. Jina lako nani?
Huh? Lazarus. Father, I bring forth Lazarus onto your hands today.
Baba, ninamleta Lazaro mbele zako mikononi mwako leo.
He shall be the hinge of this ministry.
Atakuwa ni huduma katika hii, na atakavyosimama kuhudumu mbele zako Bwana, umkumbuke Bwana, umkumbuke Bwana, umkumbuke Bwana.
And as he stands forth to minister before you, Lord, remember him, Lord. Remember him, Lord. Remember him, Lord. Clear the path to his destiny.
Itakase njia yake kwa
And he's giving himself up to you, Lord.
jinsi anavyojitoa kwako Bwana, muda wote ukamkumbuke.
Always remember him. I speak blessings over his life from this moment onwards.
Ninatamka baraka juu ya maisha yake kuanzia muda huu na kuendelea.
May the peace of the Lord reign over his heart.
Acha amani ya Kristo ijae ndani yake.
Amen.
Amen.
Are you married?
Umeoa?
Huh? What are you doing?
Unafanya nini?
Huyu anafanya nini? Wapi? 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 Aha. Okay. Una miaka mingapi? Yeah. 29. Una miaka 29. Okay.
Umepanga kuoa lini? Bado? Sikiliza, ukioa utamtumikia Mungu vizuri zaidi kuliko sasa hivi. Unajua kuna neno nimepewa la kwako, ndio maana nakwambia hii habari. Usiogope kuoa. Na huyu akitaka kuoa, naomba mjitoe kwa ajili yake.
Amen.
Mjitoe tu kwa ajili yake, umsaidie awe.
Amen.
Atamtumikia Mungu vizuri zaidi.
Amen.
Endelea kuwa mwaminifu kwa mtumishi na kwa Mungu. Yeah. Baba, ninakushukuru. What's your good name?
Jina lako nani?
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Baraka. Na leo hii Mungu ninamweka wakfu Baraka kwa ajili ya utume ule ulioweka ndani yake. Ninaomba Mungu wa rehema kamtumie kwa kadiri ambavyo umempa vipawa na karama ndani yake. Ninakusihi Mungu wa rehema, neema yako ikazidi juu yake, na sote tukachume matunda ya karama uliyoweka ndani yake, na kanisa lako likapate kufaidia vipawa vyake.
Amen.
Katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Huyu nikuuliza swali gani saa zile?
Kwamba anafanya kazi gani hapa?
Yeah. Endelea kumtumikia Mungu. Usirudi nyuma. This guy, mnamuona huyu?
Huyu bwana.
Endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Huyu jamaa atakuwa anaombea watu wagonjwa wanapona haraka sana.
Amen.
Amen.
Huyu hapa.
Amen.
Hivi hivi mnavyomuona.
Mm.
Ile endelea kunyenyekea.
Amen.
Amina.
Tatizo lenu mkiambiwa vitu kama hivi mnafyatuka. Usifyatuke. Spring yako isifanyeje?
Usifyatuke.
Isifyatuke. Sawa. Huyu yuko hivyo. Mpe nafasi kidogo kidogo, usimpe sana. Maana utamharibu.
Amen.
Utafanyeje? But this guy endelea kunyenyekea.
Huyu bwana
Sikiliza nilichokuambia, kakiandike, alafu utakapoanza kutembea katika hiyo nani, usisahau kumletea sadaka huyu jamaa. Iliyofanyeje?
iliyonona. Iliyonona.
Aliyobarikiwa.
Wewe unasikia wewe? Umesema unaitwa Linda. Sasa iko hivi. Kuwa kama mjinga kwenye kumtumikia Mungu. Yaani kuwa kama mjinga kwenye kumtumikia nani?
Mjinga.
Hapa Shilo wewe kuwa hivyo tu. Vyovyote itakavyokuwa, wewe kuwa tu. Hata kama uvumi lakini umo. Mungu atashughulika na vitu vyako.
Amen.
Nilikuuliza pale ukasema una watoto wawili. Endelea kumshukuru Mungu hata kwa hao. Watoto wako na miaka mingapi? Mwingine ana miaka hivi, unaelewa mtu mmoja na miaka 10 na ngapi?
Na 7.
Alafu mmoja na ngapi?
7.
Kuna gap ya miaka mingapi?
10.
Ndio maana nimesema hilo neno. Hata hawa wenyewe mshukuru Mungu.
Amina.
Yaani wewe ilikuwa iwe bila bila. Ndio vita yako ilivyokuwa imekuwa. Umeona gap ya 17 na ngapi? Sasa sina haja ya kusema mambo mengi. Bwana atapigana vita yako utakaposimama katika nafasi yako katika hii madhabahu.
Amina.
Kaa hapa, tumika, nyenyekea kwa Pastor Moses. Hapa wanakuita Moses au Nyigulile? Hapa wanakuita Moses. Huyu asili yake ni Nyanyigulile. Ile Moses ni la mjini tu. Sisi tunaomjua tunamuita nani? Anyitike Mwaigomole. Ni sawa. Sawa. Na rafiki yangu mmoja zamani alikuwa anaitwa Mike Anyimike Mwakatundu. Yeye shule akajiita Mike. Tulipokuja kugundua anaitwa Anyimike. Sikia dadangu. Uwe na amani. Sogea hapa kidogo. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Linda, Linda ni wako, muhifadhi, mpe maana, mfunulie maana ya kukutumikia wewe, mfunulie maana ya kuwa mwaminifu na mnyenyekevu kwako. Na leo vita yake yote, Yesu, ninaomba ukapigane wewe. Kila vita anayopitia katika maisha yake, simama wewe Bwana, muonyeshe uaminifu wako, muonyeshe uaminifu wako, onyesha watoto wake uaminifu wako. Baba, ninakusihi umtendee hili ili asimame katikati ya watu wengi na kushuhudia habari zako. Ninaomba Mungu ukamtunze na kumhifadhi sawa sawa na neema yako juu yake. Amen. Linda, unafanya nini? What are you doing?
Unafanya nini?
Unajishughulisha na nini?
Hakuna kitu.
Leta mikono yako. Leta yote miwili. Asante Yesu. Amen. Nasikia mtu anasema mbona asemi neno? Hivyo ndio ulivyozoea wewe. Badilika. Sisi wengine hatuna maneno mengi. Sister, ulisema unaitwa? Unajua kwa nini nilikuwa nakutazama wakati nakuombea pale? Una watoto wangapi Neema?
Wawili.
Na mwenzio yuko wapi?
Mume wangu hayupo kwa hapa. Kaenda kazini.
Mume wako anaitwa nani? Nelson, eh? Nelson, eh? Dawson. Naomba niombe kwa ajili ya mume wako. Wewe nitaomba kwa ajili ya mume wako. Sawa, eh? Bwana Yesu, ninaomba matokeo ya kipato cha Dawson yakawe yenye kufadhili familia yake na mke wake na watoto walioweka katika nyumba yao. Ninaomba mafuta haya Bwana yaondoe mapukuti yote kwenye mikono ya Dawson, na kwa kadiri ambavyo atajitoa kwa ajili yako Mungu, nyosha mapito ya Dawson, muongoze Dawson katika haki, utulivu na amani, akawe mwenye kuifurahia ndoa yake na nyumba yake, na amani yako Mungu ipitayo akili zote ikawahifadhi nia zao na mioyo yao katika Kristo Yesu. Amen. Utanielewa kwa nini nimeomba maombi ya namna hii siku nyingine. Unaitwa nani? Eh? Eh? Aksa. Umetumika hapa muda gani Aksa? Una mwezi tu. Naomba uwe na utulivu sana hapa. Sawa Aksa? Uwe na utulivu sana hapa. Ulibeba mtoto, ni wa kwako yule mtoto? Ni wangapi yule? Watano. Umepoteza watoto wangapi? Sasa sikiliza. Watoto watano ni neema kubwa sana. Sawa, eh? Watoto watano ni neema kubwa sana. Inahitaji pia neema ya Mungu kuwalinda watoto wako. Walinde kupitia utumishi wako. Nimesema nini? Sema Bwana Yesu, uzao wangu ninauinua mbele zako. Katika watoto waliotoka katika tumbo langu, asiwepo yoyote wa kufa kabla ya wakati wake. Ikiwa walipokuwa tumboni mwangu uliwalinda, ukawatetea hata wakawa hai katika mwili, ninaomba ulinzi wako ukawe vivyo hivyo kwao. Na kila nitakapofanya bidii katika kukutumikia wewe Mungu, ninaomba katika bidii yangu Ukanibariki kwa ulinzi na mpenyo kwa watoto wangu, wasitindikiwe katika maisha yao, wasitindikiwe katika maisha yao. Mapito yangu yasiwe ya kwao, mateso yangu yasiwe ya kwao. Ninajitoa kwa ajili yako kukutumikia wewe Mungu. Ninaomba unifadhili. Amen. Lete mikono yako. God bless you. Umeona nilichoomba hapa eh? Hmm? Umesikia nilichoomba hapa? Amen. Semeni nyinyi mliosimama hapa, Bwana Yesu, kwa kuwa tumekubali kutumika
Kwa kuwa tumekubali
Kutumika
katika madhabahu hii, tunakusihi utujalie hekima, maarifa na unyenyekevu. Ondoa kiburi ndani yangu, panda unyenyekevu ndani yangu. Roho Mtakatifu, nisaidie kuwa mnyenyekevu ninapotumika mahali hapa. Endelea pia kujidhihirisha katika maisha yangu binafsi, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amen. Hem, tuwapigie makofi hawa. Mungu awabariki sana. Naomba mkakae. Haleluya.